Kwa sababu kuamka, kulala na kuamka ni ushuhuda. Kwenda safari na kurudi ni ushuhuda mkubwa, kwa sababu tunaambiwa na tutashinda shetani kwa ushuhuda wa vinywa zetu. Kwa sababu jana nilikuwa katika safari na nilienda na nikarudi. Na kutoka vile tulianza safari tukaenda, tulikuta accident moja imehappen ya lori imeanguka katikati ya barabara. Tukakuta tukirudi kuna accident mbili zilikuwa zimehappen. Najua mlisikia tena accident ya gari ilichomeka hapa, sijui nini, ilikuwa basi ilichomeka. Watu kadhaa ndio waliweza kutoka. Na vile hiyo basi ilikuwa inachomeka, ni mambo ambayo unaweza ukaangalia uone in the spiritual world there is something which is going on. Kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Na tusiposimama kama waombezi katika nchi yetu ya Kenya, sisi ndio Mungu anaona, kwa sababu inasemekana ya kwamba na akikuja katika nchi akute watu 10 ambao ni watakatifu, hawajajichanganya, hawajaomba miungu, ataweza kukomboa hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe. So ningeomba sisi wenyewe, kwa sababu neno la Mungu linasema hauwezi jidanganya, hauwezi danganya moyo wako. Unaweza ukadanganya wanadamu, lakini wewe mwenyewe hauwezi jidanganya na udanganye Mungu, kwa sababu anaona katika ndani ya siri ya mioyo yetu. Kwa hivyo ni lazima, kwa sababu tunajijua vizuri, hatujawahi simama katika njia za wale wanaoinua ama walioabudu miungu. Tujue ni sisi ambao tumeitwa tusimame katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu ni wengi sasa waliachwa na machozi. Tulikuja tukafika, tukirudi tukafika pale nini, pale Way Bridge, tulikaa kama 1 hour, jam ilikuwa imeshika kabisa sababu ya hiyo accident. So mimi ninaomba kuenda na kurudi, ukiona umeenda safari umerudi, umelala umeamuka, hiyo ni jambo moja ya kushuhudia na kuambia Mungu asanti. Kuna wale wanalala njaa saa hii, unakuta mtu amelala njaa na labda wewe umepata kitu ya kukula. Saa hii labda tunasema kama vile nimesema niko na homa. Tuseme kuna mtu mwingine, I remember one of the day nilipewa, sijui kama ilikuwa testimony ama ilikuwa kahadithi na shosho yangu, akaniambia there is one of my cousin. Huyo my cousin anajipenda sana. Sisemi hivyo ati kwa sababu namchukia, but we read or we have experience through challenges. Whenever we get a challenge, we gain an experience. So sasa shosho akaniambia wakati huyo cousin yangu alikuwa anampigia simu, sijui kama ni ya record, sijui. Sasa alikuwa anamwambia, oh, ndĩ mũrwaru we, ngwendaga hivyo. Sasa shosho aliamka na magambuti yake na manguo venye alikuwa ameenda, ameamka tu na mishege, alikuwa anafunga buzi. Ni kufunga buzi haraka na kuenda kwa mgonjwa mahututi mwenye anakufa. Sasa vile shosho alifika hivi na magambuti zake juu ni ka distance, huyu akaanza kucheka. Akauliza, riu mashosho mundu angiacemania nawe na makuo wikirite uguo ri. Na unaona sasa shosho amekuja sababu amesikia ni labda ni maiti anakujia. Anakuta mtu anapika kachai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi ninajua vile tulivyo, labda kwa hii homa tuseme hiyo yenye tuko nayo, labda ni majaribu tulikuwa tumewekewa. Last time niliwaambia ile challenge ilitupata. Sababu mkitaka kujua tu kuna mahali mnaenda. Mkitaka kujua kuna kitu iko mbele ambayo shetani ameona, jaribu kuangalia tule tu challenges unapata katika hiyo harakati. Kwa sababu shetani hujaribu kuleta the diversion way. Anajaribu kutafuta ile njia unaweza tu divert kidogo, upotelee tu kidogo, ndio upoteanwe, Kiswahili ya kwetu, upoteanwe na hiyo baraka yako. Bwana Yesu asifiwe. So mimi ninajua I will stand still, hata kama niko na homa, hata kama niko na kifua, sababu asubuhi nilikuwa nasikia kifua inashika kabisa. Na nilikuwa nafikiria tena nipigie Wachira ama nitaambia mzee. Nikasema nitasimama. So ni lazima usimame, kama vile mmesikia wimbo imesema. Ni lazima usimame, watu wote wajue kwamba yule mama hata akiwa na homa anaibisha. Yule mama, kwa sababu nilikuwa naona Joyce hata yeye wakati kahoma kamemkaza koo, Ukona akengeria tuithori ona ni no ngũkengeragia no ngauga we Mwathani tondu niwe ndĩragoca. Saa hii nasikia vizuri kwa sababu nilikuwa na msifu Mungu. Yesu ndiye dawa, Yesu ndiye jawabu ya kila swali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo niko na ushuhuda ya kusema Bwana anaweza, sababu ametupeleka kuenda tu na kurudi. Mimi siku hizi, especially this time nowadays, mimi naona kutoka kwenda na kurudi, hata isikuwe ni safari, kutoka kwa nyumba yako kwenda town na kurudi, hiyo ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia wengi wako katika, mwingine anajitayarisha tu ati aende kanisa, mwingine anatoka kanisa, mnasikia alipumzika. Kuishi ni neema, ni kwa neema tu ndio imesababisha tuishi. Na kwa sababu mimi ni yule mtu anapenda kuimba, na sijui kama niruhusuni tu niimbe tu hii wimbo, na kama kuna mtu anajua ani support kidogo wa kuguruma agurume na hapo nyuma kidogo, atanisaidia tu. Ndarĩ kũraya rĩrĩa wanyonaga, gũtiarĩ mũndũ ũngĩanyonire. Mũkayo wakwa rĩrĩa ndakayaga, waiguĩkaga tarĩ inegene. Elohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ, ũkamũtua mũtari wa nyingĩ. Ndiarĩ njũĩ no Ngai, oh, ndiarĩ njũĩ no ũndeithie. Ndirikanaga thirĩ wandĩhĩire, ũcio nĩguo ũngĩanjũragire. Gũtiarĩ mũndũ ũngĩokire kũndeithia, nowe wiki wandeithirie. Ndirikanaga thirĩ wandĩhĩire, ũcio nĩguo ũngĩanjũragire. Gũtiarĩ mũndũ ũngĩokire kũndeithia, nowe wiki wandeithirie. Elohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ, ũkamũtua mũtari wa nyingĩ. Ndiarĩ njũĩ no ũndeithio, Ngai, ndiarĩ njũĩ no ũndeithie. Ũtukũ wakinyaga ngakena, tondũ thũ ciakwa ciarĩ toro. Ngeingagĩra kanitha ngarĩra, nowe wiki wanjiguire. Ũtukũ wakinyaga ngakena, tondũ thũ ciakwa irĩ toro. Ngeingagĩra kanitha ngarĩra, nowe wiki wanjiguire. Elohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ, ũkamũtua mũtari wa nyingĩ. Ndiarĩ njũĩ no ũndeithio, Ngai, ndiarĩ njũĩ no ũndeithie. Ndirikanaga thirĩ wandĩhĩire, ũcio nĩguo ũngĩanjũragire. Gũtiarĩ mũndũ ũngĩokire kũndeithia, nowe wiki wandeithirie. Elohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ, ũkamũtua No ndeithie Ngai, ndiarĩ njũĩ no ũndeithie. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ njũĩ ona inyuĩ mwarĩ kũraya o ta niĩ kũrĩa ndarĩ, na Mwathani akĩnyona. Gũtiarĩ mũndũ ũngĩahonokirie, ona mami kana baba matingĩahonokirie, no mũkayo wa kũrĩa ndakaĩire Ngai akĩnjigua. Ndanamũhe testimony. Mtaniwia radhi, mũnjĩtĩkĩrie tu ũmũthĩ tũhunjie kũringana na ũrĩa Ngai ekwenda, tondũ ithuĩ tũrĩ ake, mĩĩrĩ ĩno nĩ yake, ũtũũro ũyũ nĩ wake tũikaraga, nĩwe wĩkaga ũrĩa endaga na mũndũ. Koguo rĩrĩa arenda gũtũrũnga, atũhihinyaga ciĩga agatũrũnga, o ta ũrĩa kiugo gĩake kĩrauga thĩinĩ wa Job 33 verse 14, ũngĩikũrũka kiugaga atĩ Ngai nĩ atũmaga mũndũ akaga nginya cama wa irio, ũkaigua nĩ ũranyira irio, na nĩgetha akũrũnge. Koguo Ngai angĩenda gũtwarĩria, tondũ aratwĩra aragia na njĩra ĩno kuma Job 33:14 gũikũrũka, aragia na njĩra ĩno kana akaria na njĩra ĩno ĩngĩ, lakini ni sisi hatuelewi ile njia Mungu anataka kunena nasi. Anaweza akakufinyanga hata mwili wako ndiposa uweze kujua. Ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa tũrarwarĩte, rĩrĩa niĩ ndĩrarĩ na igego, nake Elvis nĩ araturagwo nĩ hau haramũturaga, nĩ akirire akĩambia kũina rwĩmbo rũrĩa rugaga atĩ nĩ kaba gũkorwo na thayũ, nĩ kaba gũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ, tondũ ngwĩciria nĩ aragĩrio nĩ Ngai akenda kũmenyithio ona ũgima ũcio wa mwĩrĩ nĩ niĩ heanaga. No ndamenyire thĩinĩ wa Job 33 verse 14, nĩ kũmenya atamenyire nĩ Ngai wamwaragĩria, nĩ tondũ rwĩmbo rũu nĩ rwambagia kũina akauga nĩ kaba gũkorwo na thayũ na ũgima wa mwĩrĩ ona gũkĩra gũkorwo na ũtonga mũnene, sababu alisikia. So mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu ya hii amani ametupa. Mimi naweza nikadhani niko mgonjwa, ama ninaweza nikadhani vile ninaongea ati niko, si mimi si mgonjwa, ni kulainishwa na lainishwa na Mungu. Our headline today, honoring God is our only way out of hardship. Kumtukuza Mungu na kumuinua Mungu, ku acknowledge God, kukua kila jambo unajua hata nikifanikiwa si kwa sababu ya bidii yangu ama nguvu zangu, nimefanikiwa kwa sababu ya Mungu. That will be our way out of the hardship we are going through in this life. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mwingine tunajipata katika gereza ya kutayarishwa katika hali ya maisha yetu, katika destiny. In most of the time, kila mtu katika maisha yake ndivyo yaweze kufunguka huko mbele. Ni lazima ujikute kuna mahali ulikuwa umestagnate. Wakati tunaona ng'ombe zinafungiwa katika zizi, huwa tunaangalia hiyo zizi imekanyangwa, na wakati zinafunguliwa zile ng'ombe vile zilikuwa zinazunguka katika hiyo zizi, huwa zinatoka na zinakuwa na uhuru. Unaona hata vile zilikuwa zinakaa, zinalala, zinaamka, zinafanya yale mambo zilikuwa zinafanya katika hiyo zizi, sio ile sasa imetoka inakaa hivyo. Na ndiposa tunajua wakati tunataka kutoka katika hii gereza ambayo shetani ametufunga, ama gereza ambayo dhambi zetu zimetufunga, because most of the time we think that it is only devil who can make us not to survive, who can make us not to go to the next level, but even our sin can make us to stagnate in one position. Praise the name of the Lord. Dhambi zetu zenye tunafanya zinaweza zikatufanya to stagnate mahali pamoja, kwa sababu kuna wakati tuliangalia neno la Mungu na tukaona because of not honoring God or obeying God, we go through a hardship. We go through pain. Tunakuta unapanda hauvuni. Tunakuta inafika wakati maadui zako ukiwaona unakimbia hata kama hawajakukimbiza, kwa sababu hizo nazo ni sheria za Mungu. We have to obey God. We have to honor God. We have to commit him in everything we do, so that when he see that we are respecting him. Kwa sababu tunaambiwa Mungu hufurahishwa na hufurahi kwa wale wanaomheshimu. Even we as parents, you are happy when your Child is obedient, is respecting you, unakuwa na furaha. Na wakati uko na furaha, hata huyo mtoto ukisikia analia mahali fulani, afadhali uvunjike mguu ukienda kumwangalia. Lakini wakati mtoto amekuwa mkatili, unasikia unasema reke ambe arũngwo nĩ make, reke arũngwo nĩ mehia make. Inafika wakati hata akihitaji kitu, kwanza unaweka mikakati, unasema kwa sababu ya vile anafanya hivi na hivi, na mimi sitamfanyia hivyo. Hivyo ndivyo tu hata Mungu alivyo, kwa sababu neno lako linatuambia our parents, wazazi wetu ni Mungu wa pili. Kutoka kwa Mungu ni mzazi, kutoka kwa mzazi ni mzazi wa kiroho. Because nilisikia mtu mwingine akiconfuse watu mahali because of his or her selfishness, and I rebuke it in the mighty name of Jesus. We have to obey our parents, wale walituzaa, kwa sababu kabla mchungaji aingilie hapo, huyo mzazi amesumbuka na wewe, ameteseka na wewe, ameku brought up mpaka mahali umefika. So we have to honor our parent. You have to honor God, you have to honor your parent, then the servant of God. Praise the name of the Lord. Nilisikia mwingine akisema ati kwa sababu sisi ndio tunakuli sote ni waombaji wa uhai, uzima wa milele. Mimi siwezi nikasema ati ninalinda ule mtoto ama ninalinda Mkristo fulani, kwa sababu hata mimi ninalindwa na Mungu. Sote tunalindwa na Mungu. It is just ile kushikilia tu, na hiyo ya kushikilia is a mentorship. Lakini nisifike mahali nitachukua ushukani wa mzazi nikwambie usipelekee mzazi wako sukari kama hujaniletea, na hiyo ishindwe ndani yangu, isikawahi patikana. Bwana Yesu asifiwe. So we have to honor God. We have to honor the law of the Lord. So we have to follow the steps of the law. Kwa sababu tunaona katika mambo mingi tunajikuta katika situation that we are, there is some situation which seems like we are in the end of our living life. But the Lord uses that situation to keep our leg stepping higher to the ladder, to reach to our higher level of the glory of God. Na ndiposa juzi nikasema, sijui nilikuwa napeana mfano na Wachira, nikasema ndiposa Wachira aweze kufika kwa mabati ni lazima aweke rada na ni lazima akanyange hatua moja, akikanyanga hiyo ingine ndiposa aende to that next level. Na ndiposa tuweze kufikia the glory of God vile Mungu anataka destiny yetu ifike, ni lazima tujikute katika hatua ya kupanda kwa ngazi moja, tukipanda kwa ile ingine. Na wakati unapanda kwa ngazi the level moja, ujue ni lazima hata shetani apandanishe na wewe. Kuna yule utapata wa hiyo level. Ukipanda level ingine unakuta mwingine, sababu huyu ni kumshinda, umeshinda, umepanda hiyo. So ni lazima tujue, ndiposa tuweze kuondoka katika hii ukame wa kimaisha, ni lazima we honor God. Na honoring God is doing everything that is right in the right time and in the right manner. Praise the name of the Lord. Tunaona kama Joseph, ile scenario yake, alijipata katika hali ya mke wa mfalme. Na wakati alijipata katika ile hali ya mke wa mfalme, aliona ya kwamba mimi yule Mungu ninamjua, nitamtukuza. Hakuona the level of that lady, hakuona the authority of that lady, lakini aliona Mungu wangu sitamwaibisha, nitakataa haya kwa sababu Mungu ninampenda, Mungu ninamheshimu. Na vile utaheshimu Mungu atakuheshimisha. Praise the name of the Lord. Sababu wakati alimheshimu Mungu na akaona mwanadamu ni mchanga, mwanadamu hata awe katika level gani. Mnakumbuka kuna kitabu tulisoma tukasikia katika Psalms ikasema hata viongozi Mungu huwapepeta kama vumbi last Sunday. Kwa hivyo hata wale walio katika higher authority and they are human being, Mungu huwapepeta. Kwa hivyo ni afadhali ufurahishe Mungu. Tunaonanga some situations, tuseme ni labda you need a favor somewhere, afadhali hata ufanye dhambi so that you can achieve, so that you can get that favor. We have to honor God. Mambo yale tunafanya kutoka siku ya leo, Unayaangalia, unaona, na nikifanya hili jambo ninafanya litamtukuza Mungu ama nitafurahisha mwanadamu, na dakika ya mwisho niishie katika moto wa milele na milele. So Joseph is a good example. Tukiangalia katika Genesis 41 verse 7, wakati tunaona hata wakati Farao aliota ndoto akashindwa ni nani ataweza kuinterpret the dream. Joseph, kuna wafungwa walikuwa kule na Joseph akaweza kuinterpret their dreams. So the mmoja alikuwa the servant of Farao. Na wakati alifika kule akaona Farao amesanya manabii wa uongo na wale wa witchcraft wenye alikuwa anawaita, akaona wameshindwa kutafsiri ile ndoto. Akamwambia, na wakati nilikuwa nimefungwa kuna mtu alituinterpretia ndoto na ni fulani. Naye Farao akasema aende akaitwe. Katika Genesis 41 from verse 7. Na wakati aliitwa, ukimtukuza Mungu hata ukiwa katika hali gani, hata ukiwa katika mashida gani, labda hiyo ndio jaribu ambayo Mungu amekuwekea ya kukufikisha katika ile hatima, ya kukufikisha, ya kuweza kufungua ile kukufikisha katika ile destiny yenye umeishi kutamani. Because even when we are children, most of the time kuna watoto, hata kuna wakati hata wewe ukiwa mtoto, najua kuna wakati ulikuwa unaona kwa fulani wanaishi maisha mazuri, labda wako na kagari. Wakati huo familia fulani ingekuwa na kagari, wakati wetu ilikuwa inaonekana ndio matajiri. Sasa wakati huo hata mtu alikuwa anafikiria na tumawazo tu ya kishetani tu, afadhali ningezaliwa kwa kina fulani, unaona. Lakini hapo Mungu ameweka ukue, hapo ndio anataka uweze kukomboa hiyo jamii. Labda hata wewe unatamani ile familia, ni wewe utakuwa kama hiyo familia kwa jamii yenu, ndivyo uweze kuwafungua na uweze kupeleka familia yenu hatua ingine mbele. So we have to recall from the story of Joseph wakati aliitwa na Farao akaweze kuinterpret the dream. Tutaweza kusoma kutoka 7 to 15. And the seven things ears devoured, the seven lack and full ear. And Pharaoh awoke, and behold, it was a dream. Ngira icio mũgwanja hinyaru ikĩmeria iria ciarĩ njega. That was the dream that Pharaoh was having wakati Joseph alienda kuitwa. Sijui kama tutaconfirm hapo juu kidogo kutoka 1. Nisome tu na Kikuyu, najua nyote mnaelewa. Genesis 41 verse 1. Thutha wa mĩaka ĩrĩ mũthamaki nĩarotire akĩona arũgamĩte rũtere-inĩ rwa rũĩ rwa Nailo, na kũu rũĩ-inĩ gũkiumĩra ng'ombe mũgwanja nyoroku na noru ikĩambĩrĩria kũrĩa nyeki. Nĩhacokire hakiumĩra ng'ombe ingĩ mũgwanja hĩnju mũno o nginya ikoimĩria mahĩndĩ. Nacio ikĩrũgama hau harĩ ng'ombe icio ingĩ rũtere-inĩ rwa rũĩ, ikĩrĩa ng'ombe iria ciarĩ nyoroku na noru. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki akĩgurumũka kuma toro. Nĩacokire akĩhotwo nĩ toro rĩngĩ, akĩrota kĩroto kĩngĩ kĩahanaga ta ũũ. Nĩonire ngira mũgwanja cia ngano njega mũno ciyũire ngano ĩkũrĩte kamũtĩ-inĩ kamwe ka ngano. Thutha wacio nĩacokire akĩona ngira ingĩ mũgwanja hinyaru na icinĩtwo nĩ rũhuho rwa werũ igĩkũra. Ngira icio mũgwanja hinyaru ikĩmeria iria ciarĩ njega na njiyũru. Mũthamaki akĩgurumũka kuma toro na akĩmenya atĩ nĩ kũrota arotaga. Koguo agĩtũmana gũgetwo ago othe na andũ arĩa othe ogĩ a Misiri, akĩmera iroto icio ciake, no gũtirĩ ona ũmwe wahotire kũmũtaũrĩra ũrĩa cioigaga. Nake mũnene wa atwarĩri mũthamaki gĩa kũnyua akĩra mũthamaki ũcio, ũmũthĩ nĩndaririkana mahĩtia makwa, rĩrĩa niĩ na mũnene wa akũgĩrĩri mĩgate twakũrakarĩtie, ũgĩtũikia njera na mũnene wa arangĩri-rĩ. Ũtukũ ũmwe ithuerĩ nĩtwarotire o mũndũ kĩroto kĩarĩ na ũrĩa kĩoigaga.
Kũu twarĩ nĩ kwarĩ Mũhibirania mwĩthĩ warĩ ndungata ya mũnene wa arangĩri. Twamwĩra iroto icio citũ, nĩatũtaũrĩire ũrĩa ciaigaga, o mũndũ kũringana na kĩroto gĩake. Na o ta ũrĩa aatũtaaragĩria noguo gwatuĩkire. Nĩwanjokirie wĩra-inĩ wakwa, no mũnene wa akũrugĩri mĩgate ũgĩathana aitwo. Mũthamaki nĩatũmanire Joseph agetwo, nake agĩkĩrehwo narua mũno kuuma njera. Arĩkia kwenja nderu na gwĩkĩra nguo ĩngĩ, agĩũka mbere ya mũthamaki. Mũthamaki agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ndĩrarotire na gũtirĩ mũndũ ũhotete gũtaũra ũrĩa kĩroto kĩu kĩroiga. Nĩnjĩrĩtwo atĩ wee ũngĩigua ũrĩa mũndũ arotete no ũmũtaũrĩre. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umeinuliwa, kuna wimbo inasema ukiinuliwa na Mungu juu itasimama, ukiinuliwa na mwanadamu ya mwanadamu itakufa tu, ya Mungu Baba. Hivyo hiyo wimbo venye inaimba, ukiinuliwa na mwanadamu na wewe ukubali kuinuka, uache kuona Mungu ya mwanadamu kwa sababu itakufa, si utaanguka, ukuringa thĩ wĩigue wega. Kwa hivyo wakati huu ni wakati wa majaribu, kwa sababu tunaona Farao ameinua Joseph kwa maneno, akamwambia nimekuja, nimeleta manabii, kumekuja manabii, kumekuja hao waragũri na hawakuweza kuragũra kujua hii ndoto, lakini wewe najua unaweza. Kuna mahali kwingine tunainuliwa, ukisikia umeanza kuambiwa wewe ni mzuri, anza kuangalia ni nini, ni mahali wapi nitaanguka. Ukikubali tu kuinuka, kukaa katika hiyo level ya kuinuliwa na wanadamu, kuambiwa wewe ni mzuri, wewe ni mtiifu, wewe ni nini, wambie kwirora wega haria ukuringa, tondu ukuringa thi witikire kana ume tumundu twiri. Kwa sababu ukiona watu wameanza kukusifu, usiitikie kusifiwa. Wewe sifu Mungu, sifisha huyo Mungu wako. Ukiambiwa wewe ni mzuri, unafanya hivi, sifisha huyo Mungu, unasema ni Mungu sio mimi. Na ndiposa ikafika Yosefu akaanza kuinuliwa na mfalme. Ona ũngĩkona rĩngĩ nĩ wone mũndũ ũrĩa ũrakwĩra wĩ mwega ti wa level yaku, ambia kũrora wega, ambia gũtuĩria wega, nĩkĩ gĩkĩ kĩroka gĩa kũnina. Lakini Mungu, kwa sababu Yusufu Mungu alikuwa ndani yake, alikuwa amemuita ndivyo akaweze kukomboa familia yao wakati huo wa njaa, kwa sababu Mungu alikuwa ameahidi. Joseph was the son of Jacob. Na kama vile tunaambiwa na neno la Mungu inasema ya kwamba Ngai witũ nĩokire nĩgetha ahingĩrie kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na Ibrahimu, Isaka na Jakobu. Koguo ndangĩarekire Jakobu agakinya nĩ akahũta, nĩ tondũ nĩ kwarĩ ng'aragu yarĩ ũke. Ndangĩetĩkĩrire tondũ nĩ arĩ na kĩrĩkanĩro atĩ nĩ akamũhũnĩria ona werũ-inĩ, nĩ akamũhũranagĩria mĩgũnda-inĩ, even in the city. Because the word of God said, I will bless you in the land and in the city. So Mungu angekubali Jakobu afike ati kuna wakati njaa itamuua. Ndiposa akaona Yosef, akajua na huyu ndiye atakuja kushibisha hawa, kwa hiyo miaka itakuwa na njaa. Na kwa sababu ukiwa na Mungu na ukijua ni wakati wa kusifisha Mungu ama wa kumuinua Mungu, sio wa kujisifu, Mungu na yeye hukupea hekima. Kwa hivyo Yosef akapewa hekima na Mungu, akajua hapa nikianza kuinuliwa hivi na kuinuliwa hivi na mfalme ni kumalizwa, ninamalizwa. Akasema sio mimi ninatafsiri ndoto. When we give God the first priority of honor in everything we do or in everything interview we are in, we shall conquer and be able to handle every case. Wakati umeambiwa na tunaonaga wewe unajua, example, unajua kupika vizuri ama unajua sema ni Mungu. Unajua kuvaa vizuri ni Mungu. Leo ni Mungu. Kwa sababu gani? Wakati umechukua hiyo ushukani, yeye mwenyewe anasema hagawi sifa zake na mwanadamu. Kwa hivyo ni lazima sifa za Mungu zibaki zikiwa za Mungu.
Wacha tuone vile wakati Farao aliinua Yosefu, naye Yosefu wakati Mungu alimsaidia na akampa hekima, aliweza kumjibu aje? Katika hiyo Genesis 41 tuteremke 16. Inasema ya kwamba, and Joseph answered Pharaoh saying, it's not in me, God shall give Pharaoh an answer of peace. Joseph akĩmũcokeria atĩrĩ, ti niĩ ndaũraga, no Ngai nĩegũkũhe ũtaũri mwega. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima tuangalie. Unajua kuna wakati mwingine ni example nimepeana. Tuseme let's say it's, let's give an example with Joyce, or wacha nipeane tu na yeye. Tuseme mtu aambie Joyce, hii na wewe ni ukaga kanitha tene, ni example ninatumia. Joyce nake auge atĩ, ni akĩrĩ kũmenya gwĩbanga, ithe ti ũgokĩra tene ũkeharĩria ũgagĩkinya unaona umeondoa Mungu katika sifa zake. Ni example nimetumia, so sio sijasikia Joyce akisema hivyo. Koguo haha tuonaga nĩ kũmenya gwĩbanga mũno rĩ, hau Ngai ambaga akeherera nĩgetha agĩũka gũgũcamũra rĩ, agakũringa wega, agĩgũikia ũgathiĩ kwĩyonera na kũrĩa ũkemenya nĩ ũkũgwĩte rĩrĩa ũbethũkanire. So we have to honor God. Wacha na nafasi ya Mungu ibaki ikiwa ya Mungu. Kama sifa ni za Mungu, zibaki zikiwa za Mungu, so that we can get a way out of the hardship we are going through. Praise the name of the living God. Sometimes we fail by fearing to expose what the Lord has put inside us, to say what the Lord has spoken with us, or to do whatever the Lord wants us to do. That's why we are still in the captivity of our enemy. Na ndiposa tunakuta wakati mwingine tuseme uko na mwito wa kufanya jambo fulani. Inafika hapa tuseme ni mimi niko na mwito wa kuimba. I remember one of the day kuna mahali niliona, lakini kwa sababu mimi nilikuwa mgeni, saa hii ndio najua siwezi nikaona mtu akianguka nimwangalie hivyo. Lakini wakati mwingine tukiwa katika ile hali ya uoga ile ya shetani, wakati shetani anatutumia, usifikirie shetani atakutumia tu kutusiana, ufikirie shetani atakutumia tu ati umwabudu. Shetani hata anakutumia na kukuweka uoga, ndivyo usifanye yale mambo yanafaa, ndivyo usifanye mambo yale mazuri yanayopendeza Mungu, yanayoweza rudisha utukufu na sifa kwa Mungu. So wakati neno la Mungu linasema waoga, malaya, wale wote waovu watafungiwa nje na maumbwa, unaona anaeka baka inclusive baka waoga. So wakati unajiita mtu wa kuenda mbinguni, uangalie, am I a fear someone who have that fear? Mimi ni mtu wa uoga? Mimi nikimuguoya? Because when you see it is tuseme it is an opportunity imefunguka ya kufanyia Mungu kazi, si uangalie ati nitalipwa na nini ama nitafanya na ama watu watasema nini ama nini. Ukisikia kabisa mimi ninafaa kukuwa ninasimama hapa, nikuwe ninafaa kusifu Mungu ama kumuimbia Mungu, uanze kujiuliza, na sababu nikimuimbia Mungu na fulani ndiye anaimbaga, ndiye anashikaga microphone, watu watasema nini? Hiyo ni yako na itakufanya ufungiwe, ufungiwe mpaka kwa baraka zako, ujipate umeishi katika jail ya ile captivity shetani alikuweka. Kwa sababu tunaona wakati Joseph alianza kuinterpret the dream, he was bold. Alikuwa na ile ushamba. Nyinyi ndiye mnajua ushamba ni nini. Alikuwa na bold because he know he can do everything through the Lord who strengthened him and who only can work in him. So we have to be bold in whatever we do. Ni lazima tuwe na ujasiri wakati tunamfanyia Mungu kazi. Ni lazima tuwe na ujasiri wakati unafanya kitu kile kinafaa. Because in most cases shetani anakuja, unajipata katika hali ya kusaidia mtu fulani ako na shida, lakini unaanza kujiuliza, na nikimsaidia na fulani ndiye anamsaidiaga, ama nikimsaidia sasa si ataona ni kama ninaona ako na shida. You have to do in boldness, because there was word nilisikia nikaambiwa na mzee ati inasemaga hata ukienda kwa viongozi Mungu atakupea ile maneno utasoma. Aliniambia ni wapi lakini nasahau, lakini mimi nakumbukaga scripture. So mimi ninajua When opportunity come, don't fear ati kusema nikienda nipatiwe microphone huko na ninasikia ni akina fulani wako nitasema nini. Wakati utasimama tu, Mungu atakupea ni nini unafaa uongee. So we have to eliminate every fear that is inside us that will make us to have that barrier, to get into barrier of getting out of the hardship we are going through. Yale mashida tunapitia mengine hata unakuta huwezi kuomba, sababu shetani anataka akufunge ukae katika ile kufinyika, kwa sababu nayo maombi hutufungulia njia nyingi. So we saw the boldness that Joseph got wakati ameitwa na mfalme, akakuwa na hiyo ujasiri. Katika Genesis 41, leo tutaenda na Genesis tu, mkubali tukue tukifanya hiyo kama Bible study. Genesis 41 verse 25 inasema ya kwamba, "And Joseph said unto Pharaoh, the dream of Pharaoh is one. God has shewed Pharaoh what he is about to do." Kwa sababu alimpea ndoto mara mbili, unajua ungetetemeka uone sasa nikiambia mfalme ati hiyo ndoto ni moja, si ataona ni kama niko na ujinga. You have to do what God has ordered you. You have to do what will make God to be happy, what will please God. Ndukaneke ũndũ atĩ nĩgetha wendwo nĩ andũ, ndukaneke ũndũ nĩgetha wĩyendithĩrĩrie, no ĩka ũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai, nĩ tondũ we Ngai nĩwe mwene muoyo waku, nĩwe mwene gũtũũra gwaku. Praise the name of the Lord. In that Genesis 41:25 ĩrauga atĩrĩrĩ, Joseph akĩra mũthamaki atĩrĩrĩ, iroto icio cierĩ rĩ iraria o ũhoro ũmwe, Ngai nĩ akũguũrĩirie ũrĩa egwĩka. Because ukiangalia hapo juu mahali tumeacha, Farao alimpea hii ndoto akamwambia, na nikaona hii. So kama huna that boldness, ungeangalia huyu ni mkubwa, ni mfalme, si nijaribu hii nimpee moja na hii ingine niongezee ikuwe tumadanganyi hivyo tumaongo kidogo, ndivyo aone ni ndoto mbili, asinione ati mimi. So when you fear God and you honor God, you will do accordingly without fearing what people shall see or what they shall judge you, depending with your conscience that the Lord is my strength, knowing that kila kitu ninachofanya ni nguvu za Mungu. When you honor God in every rule you are in, will make you to be honored. The king will make even your enemy to honor you. Ujue wakati unapomheshimu Mungu, unapomheshimisha Mungu badala ya kupokea hiyo heshima ama hiyo utukufu, Mungu atafanya hata wale walio juu yako, tuseme those who are leaders, those who are above you, watakuheshimu na watakuheshimisha. That is kwa sababu tunaona wakati tuseme ni mfalme ama mtu mkubwa akikuheshimu ni lazima akuinvite. Akikuinvite ni lazima ukienda atambue uwepo wako na aseme na hapa tuko na fulani. Ni Mungu atakuheshimisha tu. Atafanya tukifika mahali tunaenda unasikia na hapa tuko na pastor wa Gilgil. Sisemi hivyo, ni example. Nisikuwe ninatumia mwana tinde rĩngĩ tinde ngĩtũmĩra example. Ni example napeana. Unakuta ukienda mahali unaheshimishwa, utaheshimika, atakuheshimu na atakuheshimisha. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati umemheshimu Mungu, yule atakuwa juu yako, tuseme ni maadui zako, wanaweza wakageuka na wakuwe marafiki, ushindwe na ni kwa nini, na hata utaanza kufikiria labda huyo mtu anataka kukufanyia kitu kibaya, lakini ni Mungu tu atamgeuza ndiposa akuwe rafiki yako. In Genesis 41 verse 39 tuende mpaka 44 tusikie vile hiyo tu 41, tutaenda 39 mpaka 44. Tuanze tu 39. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki agĩkĩra Joseph atĩrĩ, Ngai nĩakuonetie maũndũ macio, koguo hatirĩ nganja gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna ũũgĩ na ũmenyo wa gũgũkĩra.
Nĩngũgũtua mũrori wa bũrũri wakwa, kuheshimishwa, na ũndũ wa andũ akwa othe marĩkaga ũrĩa wathana. Gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũkorwo e mũnene gũgũkĩra tiga o niĩ. Rĩu nĩndagũtua barũthi wa bũrũri wothe wa Misiri. Mũthamaki wa Misiri akĩruta gĩcũhĩ kĩna rĩtwa rĩake kĩara, agĩgĩkĩra Joseph kĩara. Agĩcoka akĩmũhumba nguo njega ya gatani na akĩmwĩkĩra mũgathĩ wa thahabu ngingo. Agĩcoka akĩmũhe ngaari ya mbarathi ya kũmũkuua ĩrĩa yarĩ ya kerĩ kuma harĩ ya mũthamaki wa Misiri. Na amũrangĩri magĩthiĩ mbere yake makĩanagĩrĩra atĩrĩ, "Eherai njĩra, eherai njĩra." Ũguo nĩguo Joseph atuirwo barũthi wa bũrũri wothe wa Misiri. Ningĩ mũthamaki wa Misiri akĩmwĩra atĩrĩ, "Nĩ niĩ mũthamaki wa Misiri, na gũtirĩ mũndũ ũkoya guoko na igũrũ kana akinyũkie we ũtetĩkĩrĩte. Ebu angalia vile Mungu atafanya maadui zako, sababu tunaona in the beginning Joseph was an enemy to Pharaoh, sababu tuliona kile kilisababisha awekwe kwa jela ni jambo gani. Na wakati Mungu ameingilia kati, it doesn't matter. Unaweza enda uone ni kunyongwa kabisa, unanyongwa na unatakiwa ndivyo utoke katika njia za Mungu ama utoke katika ufalme wa Mungu uenende katika njia zingine. Inafika mahali unasema ona kũrĩ ũguo na gũtarĩ kana ũraitwo nĩgetha ũhenanie uge ũrute wĩira wa maheni, na tondũ nĩ ũĩ nama ũguo tiguo ũbatiĩ kũrũgama na ma, nĩ kaba ũkue wĩ mũthingu, because sometimes andũ angĩ mainainaga waticĩrwo hanini ũkerwo ĩhĩ okorwo ndũkuga ng'ania ararĩ gũkũ nĩgetha mũigĩrĩre mũndũ. There is a case niliona ya msichana walishikana sijui na shosho yake, tuliona with my husband, walishikana na shosho yake wakaekelea baba yao ati amerape hao wasichana wakiwa wadogo. Huyo mzee alifungwa for 17 years. Hebu imagine if mtu angekuwa ameokoka, tuseme hao watoto wangekuwa wameokoka, wangesema mimi nitasimama na ukweli na haki ya Mungu. Sababu gani? Huyo mzee alifungwa miaka 17. Hao watoto waliitikia kuwa washahidi wa uongo. Ninajua laana itaishi imewafuata. Hata kama tuseme leo hii baba yao awasamehe. There is just God. There is just God. Tunaambiwa hata zile dhambi ambazo hatuzijui. Kuna mahali nilisoma nikasikia hivyo. Kuna mahali kunasema ati hizo zenye hatukuwa tunajua tumesamehewa, lakini kuna zingine niliona hata zile tunajua, zile hatukuwa tunajua. Tujichunge sana, ni lazima tukue tukitubu kila saa, sababu hatujui ili saa ama dakika mwana wa Mungu anaweza kurudi. Na katika hiyo hali yule mtoto, kwa sababu alikuwa mdogo, si alikuwa for that different of 17 years, ni yeye alienda kusema ni shosho yangu alituambia tudanganyane kwa sababu ya hii mali ilikuwa imeachwa, na labda ni huyo ndugu tu alikuwa anasumbua hao wengine, so wakaona ile jambo kwa sababu anazuia tugawe hii shamba na hii mali, tutamwekelea hii. So wakati umesimama katika Mungu useme mimi sitakubali, utaheshimishwa, utavalishwa vazi la kuheshimika. Kwa hivyo ni lazima tusimame na haki na ukweli wa Mungu, ndiposa Mungu aweze kutuheshimisha na kutupeleka katika kiwango hikyo kingine, kwa sababu labda hata Joseph hakuwa ana imagine kwa nyumba yao ati anaweza kuwa ni yeye the governor of that area, kwa sababu labda hata kwa nyumba yao hakukuwa kumeonekana hata shifo, hakukuwa kumeonekana hata tuseme hata mtu wa kuangalia tu kijiji, lakini from nowhere akakuwa governor. So we have to stand with the Lord, we have to honor God so that we can be established in the mighty name of Jesus. When the Lord wants to take you out from the dump of the trials and the boundness you are in, He promotes you through the pain and hardship. After being patient and persevere Our God will open the unexpected door. He makes sure he snatch you from a trap or a tribulations. He makes sure your name is changed. Praise the name of the Lord. Mungu anaruhusu upitie katika uchungu. In most of the time kuna wakati niliwaambia hata shetani kuna wakati anatuchekelea. Sababu tumesikia wakati Mungu anataka kutunenea hupitia kwa njia hii ama hii njia ingine. Kwa hivyo hata wakati tuko katika hiyo kufinyiliwa, labda ni wewe hujui Mungu anataka kunena na wewe nini. Na wakati huo badala ya tuulize Mungu katika hii mapito, Mungu unataka kunena nasi nini? Sisi tunarudi katika ile njia. I condemn in the mighty name of Jesus. Sometimes unaweza kuwa umefanya dhambi. Hutaki kujiita mkutano ujiulize ni nini nilifanya, ama naweza kosa kuwa ni mimi nilifanya, mzazi wangu alifanya, kwa sababu neno la Mungu linasema agakinyeria waganu wa maithe nginya ruciaro rwa kana. Ikuwe labda mzazi wako kuna dhambi alitenda, na ndiposa nawarudia kila mara nikisema, wakati Nehemia aliambiwa ukuta wa Yerusalemu umebomoka, alienda akamlilia Mungu kwa sababu alishikwa na hofu, na akasema hii yote imefanyika kwa sababu ya kiburi chetu na kiburi cha wazazi wetu. Akaanza kukiri na kutubu dhambi. So ni lazima tukue tukitaka kupelekwa the next level, ni lazima tujikute we are pressed somewhere. Na hapo ndipo tunafaa tumuite Mungu, ndiposa aweze kutusnatch in that crack. Tunaweza kuwa tumewekwa katika a crack somewhere, na ni lazima Mungu atutoe katika hiyo mwatuka hiyo. Kwa sababu gani? Tunajipata majaribu imekuja hivi. Kuna wakati unaona ni kama nitakugurukitwo, yani nitakuguruka maundu uria mokire nitamagurukanĩire hamwe. Unajikuta huyu ni mtoto mgonjwa, hii ni nini, hii ni mambo yamekuja. Sasa unashindwa. Sasa ni wakati shetani amechukua kiti amekalia. Na labda hiyo wakati Mungu anataka kuongea na wewe, anataka utulie, ukuwe na nafasi ya kumuomba. Sababu wengine ni lazima turudishwe katika mashida, tuhobanĩrio mathĩna nĩgetha tuhote gũturia maru kũhoya. So Ngai nĩamenyaga nĩoĩ ciana ciake, o ta ũrĩa ona inyuĩ kila mũndũ nĩoĩ ciana ciake. Kwa hivyo Mungu anatujua tu, anajua ĩno mwana ũyũ ni wa, ũyũ nĩ wa kwamba gũtindĩkwo, ũyũ nĩ wa kũringa, ũyũ nĩ wa kwarĩria na kanua hivyo. Hata Mungu anakujua, anajua huyu nĩgetha acoke raini na oningire, anagonga. Kila mzazi anajua. Na yeye Mungu, kwa sababu sisi ni wana wake, yeye ndiye mzazi wetu, ndiye baba yetu, anatujua njia ni gani anaweza akatulainisha. Kwa hivyo hata wakati tumesikia kabisa tumefinyika na magonjwa, ni lazima turudi katika kilindi, turudi katika magoti, tujue na hii chanzo cha hii magonjwa ni nini? Ni nini Mungu unataka kunena nasi wakati umetufikisha katika hii kona. Kwa hivyo ni lazima tupitie hardship, tupitie trials, tupitie hata tribulations zenye zitatuonyesha kuna kitu Mungu anataka na sisi, either ni kutubu ama ni nini. So inafika mahali wakati umefinyika katika hiyo hali, Mungu anakuona tu, anaona na huyu mtoto wangu hata nitambadilishia jina. Sababu wakati mtoto wako amekuwa mtiifu, wakati unamtuma anakimbia, tuseme kama ni Shiro akituma Adha, si labda unaifika wakati unaona na tondũ nĩndĩgatũmire mũno na ndĩrenda ngũgeta kababa, unambadilishia kajina tu, wacenjeria amucenjeria karĩtwa rĩ, akaigua sawa. Rĩu wamũtũma arĩthiaga ta ngari njerũ hururu harĩa hothe wamũtũma. Nake Farao akĩona atĩrĩrĩ, anga nĩngũcenjeria Joseph rĩtwa, alimbadilishia jina. Na tunaambiwa Joseph alifanya kazi nzuri. So hata sisi tutabadilishiwa jina. Na ukibadilishiwa jina, hautabadilishiwa ubaki tu vile ulikuwa. Si hata mimi unasikia sasa sina ile kihoe nilikuwa nayo. Kwa sababu ukianza kazi yenye utabadilishiwa jina ufanye, sio kukaa ukijianga, ugithikagĩrĩria, ino haratura. We endelea na kazi, we wacha mambo mingi. Katika Genesis 41:45 tusome tusikie. And Pharaoh called Joseph name Zaphnath-Paaneah, and he gave him to wife Asenath, the daughter of Potiphera, priest of On. And Joseph went out over all the land of Egypt.
Mũthamaki wa Misiri agĩcoka akĩmũhe rĩtwa Zefenathi Penea, na akĩmũhe Asenathi mwarĩ wa Potifera mũthĩnjĩri Ngai itũũra-inĩ rĩa Helipoli atuĩke mũtumia wake. Ũguo nĩguo Joseph atuĩkire barũthi bũrũri-inĩ wothe wa Misiri. Wakati Mungu anataka kukubadilisha, wakati Mungu anataka kukupeleka katika hatua ingine, wakati Mungu anataka kukuheshimisha, hata yeye Mungu mwenyewe hukubadilishia jina. Praise the name of the Lord. Handũ hotinde ũgĩtwo wa njohi rĩ, ndũrĩtigana na njohi. Ũkaigua ta rĩu he mũndũ ũngĩ ndathire, and I'm serious and I'm sure. Ngĩigua mwanake ũcio handũ ndathiĩte, mũnene wao ndiũĩ kana nĩ rĩtwa rĩake, mũndũ etĩte mwana Njaga, rĩu nĩ rĩtwa. Sasa mi nilikuwa nasikia wakisema Njaga, Njaga, ngĩrigwo what is, ngĩmũria karĩ kĩ mũraruma ng'ania, etagwo Njaga. Ebu imagine wakati huyo mtu anataka kuheshimishwa juu hata zile manguo alikuwa nazo huyu e Njaga biũ, tondu biũ akĩrĩ makuo marĩa namo nĩ matarũku nĩ tondũ wa rĩtwa rĩrĩa ahetwo. Koguo nĩgetha ũikare u maintain that level ni lazima ubadilishwe jina. Praise the name of the Lord. Kuna mahali niliangalia na sijui kama naweza nikaona hiyo place. Watu wote ambao Mungu ameheshimisha, kuna wakati nilikuwa naenda through the Bible, ningewaonyesha ile majina watu wale Mungu alibadilisha, aliwapea majina. Wote wenye Mungu alikuwa anawatumia, aliwapea majina. Tuliona Jakubu aliitwa Israeli. Tukaona kama Yesu akapewa jina, akaitwa the Prince of Peace, akaitwa Melchizedek, akapewa jina Melchizedek, meaning the Prince of Peace. Kwa hivyo ni lazima, kuna mahali nilikuwa nafanya Bible study, nikaona watu wale walibadilishiwa majina, ningewaonyesha. Wakati Mungu anataka kukutumia, hata ishi kutuita ile majina tu tulizaliwa nayo. Ni lazima akubadilishie jina, ni lazima akupee jina jipya, hata kama atatumia nani, because we see, unaweza fikiria kuna unakutaka wakati mwingine, kuna wakati watu wanakunickname kajina, we unafikiria ni watu. Yes, nimeiona. Wacha tu niwasaidie, tusaidiane hapa, hata mimi nikisaidika. Hosea the son of Nun, ukiulizwa alikuwa nani, labda unaweza shindwa alikuwa nani. Lakini Hosea was changed to Joshua. Naye Jacob the son of Isaac was changed by the angel, akaitwa Israeli. Naye Simon Peter the son of John, si alibadilishiwa jina akaitwa the Rock. Jesus the Son of God was changed by God to Prince of Peace or King Melchizedek. Kuna watu wengi walibadilishiwa jina. Hata Danieli tunaona alibadilishiwa jina. So ni lazima Mungu akikupeleka to the next level akubadilishie jina. Praise the name of the Lord. Kuna watu unasikiaga tu kwĩ mũndũ ona rĩngĩ ũngĩigua ona andũ mambia kũmwĩta na kĩnyũrũri mamwĩtage gĩtonga, na rĩngĩ no mũthĩni mambie kũmũnyũrũria tu, ĩ tondũ rĩngĩ tũgĩtua atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio rĩngĩ ona okorwo nĩ handũ mathiĩ ngurubu-inĩ kana mũcemanio, ni example ninapeana ndarutaga, no nĩũĩ kũrĩ andũ mahũthĩraga the other way round, makauga no akĩmenya gĩtonga gĩa itũra gĩkiuma gũkũ na gĩtinaruta onakĩ. Ukianza kubadilishiwa hiyo jina, Mungu anakufix, sababu tunaona wao wote, si huyu tu ni Joseph na anabadilishiwa na Farao, na hiyo jina inashika na anakuwa the governor. So na sisi kuna wakati unaweza jikuta umenyururio, unasikia unaitwa jina, na hiyo jina unaitwa, unakuta hiyo jina imekupandisha. Ulikuwa unaitwa sijui nini, no wikore ona ũgĩtwo mũmaitho, ni example, no ũkore rĩu ũramona kũmona, rĩu gũtirĩ ũndũ unaona ũramona nginya hakuhĩ mara mao. Unakubali, unasema hiyo jina nimeitwa kwa kiroho, nitakuwa nikiwaona sana. Wakati wanakuja nagonga, wakati nagonga, tondu kĩ mũteng'erio na mũteng'erania nũĩ no mahũmaga. Koguo menye atĩrĩrĩ, rĩrĩa niĩ ndĩtuĩte atĩ nĩ ngũgũteng'eria ona niĩ ndĩrakĩhũma, he handũ ndĩrĩkinya hũme biũ ndigane nawe.
Praise the name of the living God. So ninafurahi kwa sababu ninajua wakati tutaenda the next level, wakati tuko katika kubadilishiwa jina, tugwikora maundu mahanite tari ta magurukite mwena uyu mwena uyu, maundu maikarite o makanite gwakana. Koguo menye hindi ĩyo wona maundu kana mathina mahĩhĩrĩirie kũhĩhĩrĩria, ũrenda gũcenjerio rĩtwa. Na wacenjerio rĩtwa, you will never be the same again. Kwa sababu wakati tumeona hata Yesu aliitwa the Prince of Peace, si tunaona ile amani alileta. Kwa sababu kuna wale walikuwa wanajiita sisi ni Wayahudi hatufanyi hivi, sisi ni Wafarisayo hatufanyi hivi. Na wakati Yesu alibadilishiwa hiyo jina, si alikuja akaweka the balance. Akakuta yule mama Mfarisayo ũrĩa ugaga tutinyuithanagia, akawapea hata ile the parable, akawaambia wengine walikuta mtu amekatakatwa na walikuwa wanampita tu, lakini yule hakuwa wa hiyo tribe yao ndiye alimchukua. Kwa sababu gani? Alikuwa anataka kuleta amani katikati ya hao watu, akawapea tu with the parable. And when you want to know that God is speaking to you, he uses even parable in your mind. Anakwambia usifanye kama vile fulani alifanya, because he uses parable. Praise the name of the Lord. When you want to know that you are in the platform of the level of the promotion of the blessing of the Lord, he make you forget the toil, minyamariko, from your enemies or from the family members who has done you wrong. You feel that you are free from the burden of bitterness you have carried all through. The Lord will usually let the blessing to be bared to your life, to wipe out your tears and the way. Let me tell you, rĩrĩa ũrenda kũmenya Ngai nĩ aragũtwara kana nĩ agũtwarĩte kana nĩ agũkinyĩtie rĩu hau, nĩ wĩiguaga nĩ woheire ng'ania. I am the one who will give this testimony na a example njega. Kuna mtu nilikuwa nachukia sana, na Shiro asisikie, Shiro hinga matu. Kuna mtu nilikuwa nachukia sana and she, sijui she or whatever, yeye ni mtu nilikuwa nasikia kabisa ninamchukia and he was a relative, lakini nikijaribu kumpenda, si yeye nilikuwa nachukia, ni tabia. Lakini wakati huu nasikia ninampenda. Alikuwa amenifanyia kitu kikani ika make I lose the opportunity of 5 years. Akanifichia vitu zangu nilikuwa zinahitajika na zilikuwa there was a sensitive things zikanizuilia kwa kazi nilikuwa nimeitiwa, so akanifichia. And to make the matter good or worse, hizo vitu vile Mungu, Roho wa Mungu alikuwa ananena zilipatikana tu kwake, na alikuwa anasema si mimi, sijui nini, lakini Mungu akazificha mahali aliweka na yeye akasahau. Na ndiposa tujue Roho wa Mungu hadanganyi. Nilikuwa na nikienda kwa maombi naomba, ninaambiwa tena, ninaomba, na mimi mwenyewe nasikia hizo vitu ziko kwa fulani, lakini utaziona zilipatikana in a mysterious way. Lakini hiyo uchungu wakati sikuwa nimekombolewa ikanishika zaidi, nikasema na huyu ni kama mnyama. How can you, unaweza nifichia the documents zenye unajua, na even that time nilikuwa ninaitiwa kazi mahali fulani. So wakati Mungu ameingilia na anataka kukupeleka level fulani, utakuta hiyo bitterness ulimaliza. Hata akiweza sasa taka kukufanyia mengine, husikii kumchukia, unasikia kumpenda zaidi. So ujue the Lord usually let the blessing to be bared to your life, to wipe out your tears, as the way Joseph wife bear unto him two sons. Yosefu, Mungu alimtoa hiyo machozi na kumpea kwa vijana wawili. Ile machozi alipitia, akajipata brother zake wanataka kumuua, akajipata ameuzwa, na alikuwa mtoto anapendwa na baba yake, akajipata sasa ameenda amekuwa servant, amejipata sasa ameingishwa kwa temptation, akawekelewa, akafungwa kwa miaka 2, umefungwa mambo dhambi ambazo si zako. Sasa wakati naye alipewa huyu mke, naye Mungu akamfuta ile machozi, akampea vijana wawili. Praise the name of the Lord. Hata sisi Mungu anaweza akatuletea kitu ya kutufuta machozi. Wacha tu wind up with Genesis 41:50 verse 50 to 51, tusikie vile Mungu alifanya, sababu ni vizuri we conclude with the testimony, we conclude with the prayer.
Inasema ya kwamba mbere ya ng'aragu Joseph nĩ aciarĩirwo ariũ erĩ nĩ mũtumia ũcio wake wetagwo Asenathi. Wa mbere aciarwo nĩ oigire atĩrĩ, Ngai nĩ atũmĩte ndiganĩrwo nĩ mĩnyamarĩko yakwa yothe na ndiganĩrwo nĩ andũ aitũ, koguo akĩmũtua Manase. Praise the name of the Lord. Ũngĩikũrũka hau kerĩ rauga nake wa kerĩ aciarwo akiuga atĩrĩ, Ngai nĩ ahete ciana ndĩ bũrũri-inĩ wa mathĩna makwa, koguo akĩmatua Efiraimu. Kwa hivyo wakati Mungu ametubadilishia hali, wakati Mungu anatubadilisha katika ile hali ama ile level tulikuwa, tupatane na mashida ya kuwe mengine tuone kari ithuĩ tũgeragira maya, no watũrogire bamĩrĩ ya ng'ania. Aca, hĩndĩ ĩyo Ngai arenda nĩ guoko gwake aratambũrũkia, akĩenda gũkũgutha, akĩenda gũkũgucia hatĩka-inĩ ĩrĩa ũrĩ. So we have to know, because labda hatukuwa tumejua. Mimi nikiwa mmoja sometimes hata nilikuwa naambiwa, hey, no mũthĩ gakuo kau ni smart, ĩ ndĩrakagũrire hana, ni example. Baadaye uone Mungu ndiye amekuweka hiyo grace, sababu kuna mtu hata anaweza akanunua nguo ya 5,000, lakini ukimwangalia ni nyina manu nginya ona ndironeka nĩroneka ona nĩ ta ya mtumba, ona wewe wĩna rĩngĩ ya mtumba rĩngĩ ĩroneka ĩ njega gũkĩra ĩyo yake na nĩ ya 5,000. Badala ya uone Mungu umuheshimishe Mungu, unaona kuweza kwako, unajua kujua the outfit. Mimi ndiye najua the outfit, the fit zenye zina. So you have to honor God. Tumuheshimishe Mungu hata wakati tunapitia katika huu hali ngumu, ni kumheshimisha Mungu, kumwambia Mungu, ninakutukuza kwa sababu hii hali niliyo ni ya kunilainisha, kuniweka katika ile hatima unataka kuniweka katika hiyo level ya kunibadilishia jina. Sometimes hata wakati tunataka kubadilishiwa jina, tunakuta hatuelewi ni jina Mungu anataka kutubadilishia. Unasikia tu hata mwito wa Mungu, because wakati tuliona Samueli alikuwa anasikia sauti inamuita Samueli, Samueli. Yeye alikuwa anashindwa ni mashaitani megũkũ nĩkĩ. Lakini wakati wa mara ya tatu, mara ya kwanza ya pili akaenda kwa Eli akamwambia ninasikia sauti inaniita. Sometimes hata tuombe Mungu atupe the discerning spirit ya kuelewa wakati Mungu anataka kunena na sauti yake, because ukikosa kudiscern the voice of God, ukikosa kudiscern vile Mungu anataka kuact, hutumia the action. Na ndiposa tunakuta wakati Mungu amekuita anataka umrudie, anataka muweze kuwasiliana, unakosa kujua anapitia kwa njia hiyo. Na akipitia kwa hiyo njia ni sasa uelewe ni lazima ubadilishiwe jina kia nguvu, sababu Mungu wetu anatupenda. Mungu wetu mwenyewe huwa anatupenda na anatujua vile ile mipango aliyo nayo juu ya maisha yetu. Praise the name of the living God. Kupitia hiyo hali, I think ni betri zimeenda low, lakini tutafanya nini? Hapa sio shetani. Unajua tunakemeaga shetani kwingine na tunastahiliwa tu kununua betri. Msijali. Kupitia hiyo neno kuna kitu mtu amejifundisha. Na ndiposa tunasemaga katika mafundisho ya neno la Mungu, unaweza kuwa Mungu hakuwa amekutayarishia ile Genesis kutoka mahali tulianzia. Labda ni neno moja tu katika hiyo hali labda wewe umefika sasa uko level ya kubadilishiwa jina, na sasa ukue unajipeleka katika ile hali ya kutafsiri ndoto, na Mungu sasa kona ile huko ni ya kubadilishiwa jina, kona ile huko ni kona ya kufutwa machozi, ya kupatiwa baraka zenye sasa wewe ndio utaziname. Because tuone kama wenye wanauza mashamba, si tunasikia wakisema hii project tunaiita fulani. Usifikirie ati ni project, ni hiyo shamba kwa sababu ndio wanataka kuuza, wanaipea jina. Unasikia wakimaliza kuuza hiyo wanaipea jina ingine. Na wale wako wameerefuka katika ulimwengu wa kiroho hawaipeagi maneno ya kiulimwengu, wanaipea maneno ya maandiko. Unasikia mwingine anaiita Jerusalem, mwingine sijui nini. Hata si Kuna mahali nilikuta na hapo si, wacha niachane na hiyo maneno juu ningesema ni wapi, lakini wacha tuachane na hiyo maneno. Nikaona wameita na ni club. Hiyo neno ukiliangalia utaikuta hapa. So hata sisi tujue ama hii wakati ni wakati baraka yetu imekuja, tunataka tuiname, tuipee jina, ama ni wakati imefika ni kubadilishiwa jina, ndivyo baraka ikikuja na sisi tuipee jina. Tujiite tu mkutano, tuambie Mungu tumejua, wacha tusimame na miguu yetu tuweze tu kuomba dakika moja. Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, jua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza